Mheshimiwa, ina shida laini.
Naomba tuliosogea hapa tusubiri, tuweke chini kidogo chapchapu, alafu baadaye tuweze kuendelea. Naomba tusogee chapchapu, alafu tuweze kuanza kuendelea na kile ambacho tunahitaji. Hao watu ambao wako
Koroga, koroga, koroga namna hii. Ni Kamanda people. Mheshimiwa Rais wa wananchi, karibu sana Morogoro. Mheshimiwa Rais, wananchi hawa unaowaona tangu asubuhi wako hapa wanakusubiri, wana hamu na wewe tangu ulipowaacha mwaka 2020. Hali uliowaacha nayo ni mbaya mara mbili. Wananchi hawa unaowaona hapa kula milo mitatu kwa siku ni tabu, kwa sababu ya maisha magumu. Lakini mbaya zaidi, Mheshimiwa Rais wa mioyo ya wananchi, wananchi hawa hawana ajira. Viwanda vile ambavyo tulikuwa tunategemea, Mheshimiwa Rais, ndio kwanza vimeendelea kumalizikia. Wananchi hawa hawana ajira unavyowaona. Kwa kuwa Mheshimiwa Rais umerudi nchini, na kuomba usaidiane na mimi tuhakikishe tunachukua hatua kurudisha viwanda vya manispaa ya Morogoro. Mheshimiwa Rais, kwa kuwa umekuja, ninakuomba usaidiane na mimi. Kuna wakulima 700 wakiegea A wamenyang'anywa ardhi zao na CCM. Wananchi hawa warudishiwe mashamba yao. Mheshimiwa Rais wa mioyo ya wananchi, kwa kuwa umekuja, naomba ushirikiane nami. Wananchi wa CCT Mkundi waliobomolewa nyumba zao na serikali wapate haki na walipwe fidia stahiki, Mheshimiwa Rais. Lakini nikuombe zaidi, kwa kuwa umerudi, tushirikiane, tusaidiane. Open space za manispaa ya Morogoro zimegeuka dili. Kila mahali zinajengwa petrol station, kila mahali zinajengwa car wash. Na kuomba Mheshimiwa Rais, hizi open space zirudi katika sheria kwenye mikono ya halmashauri.
Hatuna mkutano wa hadhara hapa, mnanipata? Kwa hiyo hatutafanya mkutano wa hadhara. Nimesimama ili tusalimiane. Tunaandaa ratiba ya mikutano ya hadhara nchi nzima, mnanifahamu? Tutakanyaga nchi hii kila mahali kuzungumza shida za wananchi, kuzungumza matatizo ya nchi hii, sawa sawa. Nyie wananchi wa Morogoro mko mahali ambapo kwa vyovyote vile tutakapoanza mikutano ya hadhara, Morogoro itakuwa ya kwanza au ya pili. Kwa tutazungumza yote, tutazungumza yote wakati utakapowadia. Tutazungumza kwa nini kila mwananchi wa Tanzania analia. Tutazungumza kwa nini bei ya maharage ni sawa na bei ya nyama. Tutazungumza kwa nini bei ya sande ni sawa na bei ya mchele. Tutazungumza kwa nini kuna njaa katika hii nchi yenye neema kama Tanzania. Tutazungumza habari ya tozo na matatizo yake. Tutazungumza kwa nini kila mahali, kila jambo katika nchi hii limeharibika. Sio katika elimu, elimu yetu iko sawa sawa. Sio katika afya, afya iko sawa sawa. Sio katika maji, kuna maji hapa. Sio katika barabara, sio katika haki, sio kila jambo limeharibika. Tutazungumza yote na tutazungumza hatua tunazohitaji kuchukua ili tuondokane na matatizo yote haya.
Mungu hajasema tuishi kwenye shida. Hajasema. Hii sio amri ya Mungu. Watu siambiane hapa kwamba tupige magoti tuombe Mungu atusaidie. Tuchukue hatua baada ya kuelewa matatizo tulionayo na sababu zake. Mnanifahamu? Ndio. Tutayazungumza yote. Kwa nini wakulima wananyang'anywa mashamba yao? Si Morogoro tu, si Mbarali tu, si Loliondo tu, ni kila mahali nchi hii wakulima ni shida, na wafugaji na wafanyakazi na askari wetu na manesi wetu na walimu wetu, wafanyabiashara wetu, machinga wetu, kila mmoja wetu analia. Kuna kikundi kidogo tu ambacho kinaneemeka katika matatizo haya, ambao wananeemeka kwa sababu sisi tunaangamia. Tutazungumza ili tuelewane. Unanifahamu? Tutazungumza juu ya msingi wa yote haya, mfumo wetu wa utawala, hicho tunachokiita katiba. Kwa nini ni muhimu tupate katiba mpya ili tuweze kutatua matatizo haya yote ambayo nimeyasema. Sawa sawa, Morogoro. Nimesema huu sio mkutano wa hadhara, nimesimama kuwasalimieni. Leo nalala Dodoma, kesho naenda kwetu ili nikawaonyeshe watu wa kwetu makovu ya mwili huu, na watu wa kwetu wakanipe maziwa, kwa sababu maziwa ni dawa, na wakanipe pole. Sawa sawa, Shapata pole na maziwa ya watu wa kwetu, tarudi nchi hii, tutazungumza, tutatembea kila mahali.
Ndio.
Mpo tayari?
Tuko tayari.
Mpo tayari?
Tuko tayari mpaka kesho.
Huu mtindo wake mnaufahamu?
Tunaelewa.
Sasa nawashukuruni askari wetu. Kwa kweli askari leo wamefanya kazi nzuri sana. Tuwashukuru kwa kazi ambayo wamefanya. Tusaidiane, kila mmoja wetu anahitaji kuchangia kwenye hii safari ndefu.
Wananchi tunashukuru sana, na kama tulivyomsikia mheshimiwa wetu atarudi tena kwa ajili ya kukutana na wananchi wa Morogoro.